Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimekamilika dimba la Benjamin Mkapa na mashabiki wa Simba wakiwa wameanza kuondoka hapa katika dimba hili ambalo mchezo wa hii leo kwao ilikuwa kama mchezo wa fainali. Ni mchezo ambao walidhamiria kwamba lazima wapate ushindi. Mabao mawili yametosha kabisa kuipa Simba alama 3 na kufikisha alama 5, wakisubiri mchezo mwingine kwenye kundi hili ambao utakuwa ni ASEC Mimosas dhidi ya Jwaneng Galaxy, utachezwa baadaye. Mashabiki wenyewe wanazungumziaje wakiwa wanaondoka hapa? Bwana, mambo vipi?
Kama kawa, namshukuru Mungu.
Kwema. Kwema bwana, kitambo sana.
Kitambo sana niambie.
Uzima upo?
Bwana, uzima upo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata pointi 3 muhimu. Nadhani kundi sasa limekaa vizuri. Hapa dua letu maana yake baadaye mechi inayokuja ASEC Mimosas na Jwaneng, tunaomba watoe sare tu.
Bwana dogo, vipi wewe, umeenjoy boli?
Nimeenjoy kabisa.
Amekufurahisha nani vile?
Mimi kaka mpira umenifurahisha watu maana kwa sababu leo wote wamecheza vizuri kuliko ule mpira wa ASEC Mimosas na Simba uliopita hapa. Na leo Simba kacheza vizuri kabisa.
Kipi ambacho umeona kimebadilika kwenye Simba yako?
Kimebadilika pale wana viongozi wamekaa sawa, wamejipanga, wameongea na kocha pia alomleta. Tumefanya juhudi, tumepata pointi 3 na jumla tumechukua pointi 5. Hapa kunachomuomba hapa ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy wasuluhu.
Wasuluhu. Mambo yaende sawa.
Mambo yaende sawa kabisa.
Nani amekukosha leo?
Walongosha, yani wachezaji wake kifupa amenikosha.
Okay.
Hamna wafanya vibaya leo.
Mashabiki wa Simba hao wakiwa wanaendelea kuondoka hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na ukitazama nyuso zao imekuwa ni furaha kwelikweli baada ya kile ambacho wamekipata dhidi ya Wydad Casablanca, wakiwa wamepata ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Willy Somba Onana, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa gumzo kwelikweli ndani ya kikosi hicho cha Simba hapo awali, lakini leo ndiye amekuwa mchezaji ambaye amewafurahisha zaidi mashabiki wa Simba. Lakini pia hata Ayub Lakledi, mmoja wa wachezaji ambao pengine walikuwa mwanzo timu ngumu, leo mambo yamekuwa yakimwendea sawa kuanzia mchezo uliopita dhidi ya Wydad na mchezo huu mambo yameendelea kuwa mazuri kwake, na unaona mashabiki wakiwa wanatoka kwa furaha wakicheza na kuenjoy kile ambacho wamekipata kwa siku ya hii leo dhidi ya Wydad Casablanca. Michezo kadhaa walikuwa wakitoka hapa wana hasira kweli kweli, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya Benchika kubeba mikoba ndani ya klabu ya Simba. Ni kama furaha imekuwa nyingi zaidi kwa upande wao, na matokeo pia yamekuwa mazuri, wakiendelea kufurahia Simba ambayo wao wanaona kwa kiasi fulani imeendelea kubadilika. Mashabiki ambao wamejitokeza hawakuwa wengi, lakini pia hawakuwa wachache. Ukizingatia ni siku ambayo watu wanatoka makazini, bado walifanya kila wanaloweza ili kuhakikisha wanakuja kuishuhudia klabu yao ikiwa inashinda na kuisapoti kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy dhidi ya Wydad Casablanca ambao umemalizika kwa kupata ushindi wa mabao 2-0. Umeitazama Simba yako, umeona inakuja Simba ambayo mlikuwa mnaitamani?
Ya Simba inakuja ile ambayo tulikuwa tunatamani. Simba kuonesha performance ile ambayo ilicheza kule na Wydad mechi ya kwanza iliyopita kule Morocco. Leo mechi kidogo tempo ilikuwa chini, lakini inatokemea kutokana na mechi za hapa na pale, sababu tumetoka kule tumekuja tumecheza mechi ya ligi, leo mechi hii, na maana kuna uchovu fulani upo, na baadhi kuna wachezaji leo muhimu tumewakosa kwenye mchezo, akiwemo Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza tumewakosa. Mwisho wa picha unaona kwamba kocha dakika hizi za jioni akawapa punzi Waarabu kucheza, akaingiza ma defense.
Unaonana Ayubu ni mmoja wa wachezaji ambao mlikuwa kama mnawafokea hivi, lakini ndo anakuwa kwenye kiwango bora sana. Leo umeonaje?
Ni kweli kama Ayubu 90%, hata mimi binafsi nilisema kwamba sio golikipa mzuri, ili kubwa alikuwa bado hajaanza kujiamini ndani ya Simba. Kwa hiyo nilikuwa naomba aendelee kupewa muda, lakini muda umezidi kwenda, amepewa nafasi, amepata kujiamini. Toka mechi ya kwanza kule alifanya kitu kikubwa sana, na leo amefanya tena kama alivyofanya kule, sababu ameokoa karibia magoli matatu ya wazi. Jamaa alikuwa anafunga. Kwa hiyo Ayubu yupo kwenye kiwango bora moja kwa moja. Na Onana leo ameosha nyota. Alikuwa anaondoka na mpira leo. Ya, alikuwa anaondoka na mpira. Kwa kweli wamenifurahisha wachezaji.
Kwa mnasema laini laini hapa katikati.
Kikubwa ni ukweli, Onana alikuwa anacheza show game. Hachezi ule mpira ambao watu wanauhitaji, sababu Simba anapenda kucheza mpira wa speed. Sasa ukicheza show game mashabiki hawezi kufurahia. Lakini alichokifanya leo atakuwa endelee kujiongeza, mashabiki watampa support, atapata matunda zaidi mbele ya safari.
Unaona mkienda hatua ya robo finali?
Robo finali naiona. Kikubwa ni dua na sala zetu kuwaombea wenzetu wafanye vibaya, kwa sababu kundi letu limekaa vibaya. Kwa hiyo kwetu ni dua, sababu sisi tunaweza tukasema tumeshinda mchezo wa leo tumefikisha pointi 5. Tukija tukishinda mchezo na Jwaneng tunafikisha pointi 8. Bado hatuwezi kuqualify kwa sababu saizi anaongoza na pointi 7. Na maana leo akitoa sare afikisha pointi 8. Ambaye sisi tukishinda mchezo wa nyumbani ndio tunafikia pointi 8. Bado tunahitaji tukienda kucheza na ASEC Mimosas tukakaze tushinde, na tukikosa ushinde tutoe sare, na wao tukiwaombea dua baya mechi yao na Jwaneng Galaxy watoe sare, na mechi inayofuata pia akienda kucheza pale Morocco watoe tena sare ili kuturahisishia sisi kwenda robo finali. Hizo ndio dua zetu.
Sasa hivi mnataka mrahisishiwe na wapinzani.
Hii maana kundi limekaa vibaya, kwa sababu tungeshinda mechi ya nyumbani ya mwanzo, sasa tungekuwa sisi ndio tunaongoza kundi. Lakini mwisho wa siku tumepoteza pointi 3, tumeenda away tumepata pointi 1, tumeenda mechi ya pili tumekosa pointi 1 dakika za jioni. Kwa hiyo bado tumekaa sehemu sio nzuri sana. Kwa hiyo kikubwa sasa hizi ni kuombeana dua baya.
Mtani kesho anacheza, unamwambiaje?
Mtani aingie kwa disiplini kubwa, asiingie kwa kumdharau Medeama kwamba ni timu mbovu. Medeama ni timu nzuri, acheze kwa nidhamu anaweza kupata matokeo. Lakini akienda kwa miemko anaweza akakalia hapa hapa kesho. Ya, manake wameweka kiingilio bure cha mzunguko ili mradi uwanja angalau upendeze. So mechi iliyopita walikuwa watu 15. Umeona bwana? Kwa hiyo wameweka hivyo waje na waje wahamasishe timu yao ili waweze kupambana wapate matokeo, lakini kuenda robo finali kwao ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Bado watajifunza tu. Lakini bado hata akishinda hana uwezo wa kwenda robo finali.
Akishinda Unawaombea wapate ushindi hiyo kesho?
Mimi binafsi nawaombea dua wapambane waweze kupata matokeo, kwa sababu kila mtu anacheza mchezo wake. Kwa hiyo dua kwao wapate matokeo, wakikosa matokeo bado kwao ni jambo la kawaida, kwa sababu hata wakishinda bado hawezi kuqualify kwenda robo finali, sababu waliokuwa nao ni wagumu, huwezi kuwatoa Waarabu wakaenda kushinda robo finali ukaenda wewe. Hiyo ni kitu kigumu, lakini kwa sisi nafasi bado tunayo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mashabiki wa Simba hao wakiwa wanaendelea kuondoka hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na ukitazama nyuso zao imekuwa ni furaha kwelikweli baada ya kile ambacho wamekipata dhidi ya Wydad Casablanca, wakiwa wamepata ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Willy Essomba Onana, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa gumzo kwelikweli ndani ya kikosi hicho cha Simba hapo awali, lakini leo ndiye amekuwa mchezaji ambaye amewafurahisha zaidi